Mungu, kwa mara nyingine tena tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mkutano huu wa pili. Baada ya ule mkutano wa kwanza, baada ya ile ibada ya kwanza, na Bwana tuliona uwepo wako. Tunatarajia kama ulivyotuhudumia asubuhi mapema, ndivyo utakavyotuhudumia na kuzidi wakati huu tunapoelekea mchana. Roho wa Kristo uliyekuwa juu yetu asubuhi uwe juu yetu mchana wa leo. Kukawe na madhihirisho ya nguvu, na kila atakayesikia neno hili likalete mageuzi, likalete upya wa maisha, likalete mguso na baraka. Na kama ulivyosema ya kwamba wale wapendao unawarithisha mali. Bwana, kila mkono ambao leo uko hapa ukarithishwe mali. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Naomba ukae. Unataka mali? Mali zipo, acha uvivu. Unataka mali, unataka pesa, unataka ukwasi, unataka utajiri, upo. Na nataka nikwambie, shetani asije kukwambia wewe huwezi kuwa tajiri, kwa sababu hapo ndipo shetani anapoanzia. Huyo rafiki yangu nawatolea mfano, alitoka kwao na mfuko wa rambo akaja Dar, lakini ndani ya kichwa chake alisema nitafanikiwa. Na alianza kazi kwa mshahara wa shilingi 6,000 miaka ya 90. Lakini pale pale anapofanya kazi anakula pale pale, analala pale pale. Kwa hiyo 6,000 yake akipata inakaa au anatuma kidogo nyumbani. Baada ya miaka 7 hadi 10 akamwambia yule bosi, sasa bosi, naomba niache kazi. Akamwambia ukiacha kazi mshahara wake ulipanda ukafika mpaka shilingi 10,000. Akamwambia ukiacha kazi utaishije? Akasema mimi najua jinsi ya kuishi. Na alikuwa amekaa kwenye duka la spare. Kwa hiyo akajifunza spare, akajua spare. Kwa hiyo alipoacha tu siku ya pili yake akatafuta na sehemu fulani, akajenga libanda banda cha chafu, akawa anakwenda kule Mnazi Mmoja kwa kunaitwa gerezani kule zamani, akawa ananunua spare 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 spare. Hivi ninavyokuambia ana maduka matatu makubwa spare. Tatizo liko wapi? Tatizo watu wengi wakipata hela wanatumia zote. Tatizo watu wengi wanataka kufanya kazi mpaka waambiwe sasa hatukutaki. Usisubiri mpaka serikali ikwambie hatukutaki, tunakustapisha. Wanakustafisha wakati wanaona kwamba sasa huna nguvu tena. Ukiwa mtu wa malengo, una uwezo kuacha kazi kabla ya muda wako, ili ukichukua kile kinua mgongo chako kidogo, ukichukua ile pension yako kidogo, ukiongeza na kimtaji kingine, unaanzisha kitu ambacho kitakupa hela nyingi kuliko ile kazi. Lakini watu wengi wako hivyo. Watu wanasikia raha kupokea mshahara. Ndio maana unasikia mtu analalamika, tuongezeni mshahara. Hapo unajua mshahara ukiongezwa, unaongezewa 8,000. Ndio umeongezwa. Ulikuwa unapokea 300,000, unapewa 310,000. Mtu mzima na unajua na mwenye bonge la mtu. Wakati wenzako tuko mitaani tunachakalika, kwa wiki tunapata hiyo 300,000. Humu mitaani zipo. Tunajua tuingie wapi, tutoke wapi, tunazipata. Wewe unatumwa, alafu wakati mwingine unatukanwa, unaambiwa mjinga wewe, hujui kazi, acha kazi, kwa sababu mwisho wa mwezi akupe 300,000. Maana yake ni kwamba kila siku anakupa 10,000. Hivyo unakosa akili ya kutengeneza 10,000 kila siku mtu kama wewe. Wewe endelea kuduaa hapo hotelini. Kwa Kiingereza utaendelea kuongea. Kwa harufu za wazungu ambazo harufu zao mbaya zinaziona kama perfume, utaendelea kuzisikia. Na 300,000 yako. Lakini wako watu mtaani na biashara ndogo wanapanda, wanakuwa. Hizi biashara ndogo ndogo hizi inakupa 2,000, inakupa 3,000, ndio zinazobadilisha maisha. Na hata kama unafanya kazi kubwa, ufikie sehemu ufanye shughuli zingine mbali na kazi yako, Alafu utaona Mungu atakavyoinua maisha yako. Unataka utajiri, unataka mali, unataka ukwasi, mali zipo, acha uvivu. Nasoma Mithali 12:27. Kitabu cha Mithali sura ya 12 na mstari wa 27. Biblia inasema mtu mvivu hapiki mawindo yake. Yaani wavivu hata kile wanachokipata huwa hakiwatoshi. Kile wanachokipata ni kidogo, hakitoshi. Kwa hiyo wanahitaji watu wa kushare nao. Wanahitaji watu, ndio maana unakuta kuna mtu ameoa, hapo anamwambia mkewe 50-50, basi mbebe mimba 50-50. Sikiliza, ukiwa kwenye ndoa hakuna 50-50. Wewe baba unawajibika, alafu mama anakusaidia. Yaani unajua wake zetu wanatakiwa kufanya ni hivi, kutupiga jeki wanapotuhisi hatuna kitu. Na ndio hela mimi naipendaga kwa mke wangu. Nikiamka asubuhi naanza kujiangalia angalia, anauliza vipi? Anaambia leo vipi? Anaambia sisikii vizuri. Kwa nini usikii vizuri? Leo najua na mambo mengi sina hela. Hapa nakuuliza unataka shilingi ngapi? Sasa kwa uoga wako nasema kalaki tu. Anasema nitakupa 200,000. Hela ya mwanamke anayekupa siku ambapo huna hela, mwanamume unajisikia kuwa mwanamume mara 10 zaidi. Unajisikia kupendeza. Unamwambia mwanamke 50-50. Sasa nao utanyonyesha kama yeye. Usije kwenye position za wazungu hawamjui Mungu wale. Wazungu hawamjui Mungu. Biblia inasema mtu asiyotunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Hatusemi wanawake wasitoe hela zao, lakini hatusitegemei. Wanatoa kwa sababu ni sehemu ya familia. Lakini sio unamkwida mkeo eti mpaka una mwanamume anamkasirikia kabisa mke wake. Yaani mimi namshangaa. Yaani mke wangu kabisa unamkasirikia mkeo kwa sababu hatoi hela. Yeye anatakiwa kama msaidizi anakusaidia unapokwama. Sema amina. Wewe unataka msaidizi na wewe kama mtendaji. Unapokuwa na makamu wa rais anafanya kazi za ziada za rais. Unapokuwa na naibu waziri anafanya kazi za ziada za waziri. Yeye sio waziri. Na yeye unapaswa kujua hivyo kwamba kwenye haya maisha unawajibika. Watu wanapenda sana kuzaa watoto wa kiume, lakini ujue wana shughuli kubwa duniani. Na moja ya shughuli ni kuangalia familia zetu. Kuna mjadala mkubwa ndani ya makanisa na vyuo vya Biblia. Je, kuwa na mali ni sahihi au sio sahihi? Yako maandiko yaliyotumiwa vibaya, kwa sababu Biblia imejaribu kubalance ikionyesha kuwa na mali sio vibaya, lakini kutumia vibaya mali ndiyo vibaya. Lakini wapotoshaji wengi wanachukua tu upande mmoja. Shina moja la mabaya yote ni kupenda pesa, basi wanaishia hapo, lakini hawarudi nyuma wakasoma sehemu inayosema na pesa ni jawabu la mambo yote. Hiyo hawasomi, na anahubiri hapo mpaka anatoka jasho. Ukweli ni kwamba sisi tunapaswa kuwa na mali. Tena sio mali ambazo watu wanaweza pengine kuzihesabu, mpaka uweze kuzihesabu watu wanakusaidia. Unakuwa na hela mpaka unafikia sehemu inabidi umpate mhasibu, mtunza fedha anayetunza. Wewe sasa yako unaletewa hesabu. Unakuwa na majumba mpaka unakuwa na manager. Unakuwa na maduka mpaka unakuwa na manager. Unakuwa na bodaboda 20, 30, 40. Una masupervisor kila mkoa. Mungu anataka tuwe na mali. Na sababu gani Mungu anataka tuwe na mali? Sababu ya kwanza, Mungu anataka tuwe na mali kwa sababu sisi ni watoto wake. Sasa inashangaza baba yako awe na mali alafu unakuwa kapuku. Ni watoto wachache wajinga wanaifaa wanasusia baba zao. Hey, na mimi nitatafuta mali yangu.
Sikiliza, kama mimi nina mali na wewe ni mwanangu, kaa hapo chini ya mkono wangu. Kwa sababu zinapokuwa mali zangu mimi na wewe ni mwanangu, pia ni za kwako. Sasa dunia na vijazavyo vyote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Hagai anasema katika sura ya pili, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa kama ni mali ya Bwana, Bwana mrithi wake ni nani? Mpigie makofi anasema sisi. Ukisoma katika Hagai sura ya pili mstari wa 8, Biblia inasema, Hagai 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya sisi kuwa na mali, kwa sababu ndio watunzaji wa kuaminika wa mali za baba yetu. Watunzaji wa kuaminika wa mali za baba yetu. Sababu ya pili ya sisi kuwa na mali ni kwa sababu mali au fedha huleta majawabu katika maisha. Kuna watu wanafikia sehemu wana magonjwa. Wanafikiri hapa hakuna mtu anayetamani maisha wanaoishi matajiri. Nani anayetamani hapa akose kuwa na gari yake, kuwa na nyumba yake, kuwa na suti zake? Nani asiyetamani? Lakini shetani anataka kutuvuruga kupitia wahubiri. Tuone kwamba sisi wanaua shauku yetu ya kutamani kuwa na vitu. Wanaiua kwa maandiko. Lakini mhubiri anasema katika sura ya 10 kitabu cha Mhubiri mstari wa 19, anasema Mhubiri 10:19, karamu hufanywa kwa ajili ya vicheko na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Mpigie makofi, anasema amina. Utadaiwa kodi ya nyumba kama una hela. Tena unafanya makusudi kabisa mwenye nyumba akutafute. Unasababisha akutafute. Kila tu simu yako anambia, unasemaje mheshimiwa? Ah, unajua nakusema basi. Najua hii salamu hii ni ya hela. Unaambia fumba macho, kifumbua muamala ushasoma. Alafu unamkandamizia na 20 juu. Naambia mzee, nimekuachia na 20 hapo upate gahawa. Kwenye hiyo nyumba ufukuzwi. Watafukuzwa wapangaji wengine wote. Wewe utaambiwa simamia wapangaji wote. Shida yenu hamna hela. Ndio maana hata ikifika muda wa kodi mnarudi usiku, mnatoka mapema. Na hata wakati mwingine mnasingizia misiba ya mwaka jana ili ukwepe, kwa sababu huna. Ukiwa nao unakuwa kifua mbele. Wewe unasumbua wenye nyumba wako, ndio maana mnagombana. Wewe fikiria mnagombana kwenye umeme wa shilingi 5,000, wewe umeokoka. Wewe acha wengine watu wanunua umeme buku 5, wewe unanunua buku 10. Sila unayo. Una shida gani? Eti nawe unavutana. Mimi nimetoa 5, umeme ukiisha ushashindilia. Mwenye nyumba akufukuzi. Anaona hapa tumepona. Lakini shida yenu hamna hela. Na hata mjanazo kutumia mjui, je, tuwafundishe kutumia. Bwana asifiwe. Utumie hela vizuri. Lakini pia wakati mwingine huna. Ukiwa nazo huna tabu. Kwa sababu unazitumia kwa furaha. Bwana asifiwe. Unapaswa kuwa na fedha kwa sababu ndio jibu la mambo yote. Jambo la tatu, unapaswa kuwa na fedha kwa sababu ni ulinzi kwenye maisha yako. Namuona Diamond anatembea na mabodyguard. Kawakodi wewe mabodyguard uone. Unaiona mijitu mifua hiyo. Inapelekeshwa na Harmonize. Hela ile baba. Hela. Ile ni hela. Usione mijitu yani inapiga vyuma kukulinda wewe. Ukiona mtu kapiga fence nyumba yake, akaweka na CCTV camera, akaweka na umeme wa kulinda nyumba, ujue hiyo ni hela. Huwezi kama una. Biblia inasema fedha ni ulinzi. Kama vile hekima ilivyo ulinzi kwa walionayo, kama vile maarifa, Ilivyo ulinzi kwa walionayo, wasomi wanategemea elimu zao kuwapa hela. Hivyo hivyo hela ni ulinzi kwenye maisha yako. Mbona mchungaji, Biblia inasema yeye aulindaye mji pasipo Bwana akesha bure. Lala milango wazi, wala asije majambazi. Mbwa tu akija mwenyewe utakimbia. Kama panya tu anatusumbuaga unakosa usingizi. Kwa kwa kwa. Ukiona nyumba ina panya wengi maana yake ina chakula. Nyumba isiyokuwa na chakula panya hawaendi. Wewe ukitaka panya wawe wengi nyumbani kwako, wewe mwaga mwaga vyakula. Watatoka kwa majirani kila siku wako hapa. Kwa sababu una maisha. Bwana asifiwe. Wewe mchungaji, nyumbani kwako hakuna panya, wewe una chakula, unakula chote ndio maana. Ukiwa na chakula vinyamanyama vinadondoka. Yaani hata panya wa nyumba ya pili watasikia harufu wataingia nyumbani kwako. Na unaishi nao kwa muda. Ila sasa ukipita mipaka wanaanza kulala nguo, wanasema nyinyi nawashikisheni adabu. Kwa sababu hela ni ulinzi kwenye maisha yako. Hela inakupa heshima. Wewe hujawahi kumuona mtu anaitwa bosi, ukimwangalia mwenyewe anasema hapa, lakini ndio bosi kweli. Bosi ndio huyo. Anakuja mtoto wa bosi, mtoto wa bosi, tulie. Nani anapenda kuitwa bosi? Anyoshe mkono. Usipokee hiyo kwa jina la Yesu. Pokea uwe bosi. Ndugu yangu, hii dunia ukiwa sio bosi, utakuwa unajua nani? Unakuwa mtumwa. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12, Biblia inasema, Mhubiri 7:12, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Sema amina. Sema amina. Anasema hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Unaweza mwenyewe ukaa hapo kwenye ibada, lakini unaweka Wamasai kule kama wawili watatu, wanakaa kwenye geti lako, wanachunga nyumba yako kwa sababu ya fedha. Sema amina. Mchungaji, mimi nashindwa kwenda kanisani kwa sababu sina kumwacha nyumbani. Huna hela. Ukiwa na hela, Wamasai wapo, mabaunsa wapo. Hiyo nimesoma Mhubiri 7:12. Ecclesiastes. Wapo watakaokaa kwenye mlango wako, na unaweza kuambia na kwenda kanisani, niwakute mmekaa hapa hapa hata kama jua linawaka, na utawakuta wamekaa kwenye iko kiti wanakusubiri wewe, kwa sababu fedha ni ulinzi. Jambo la nne, unahitaji fedha kwa sababu wewe ni mrithi wa mwenye fedha. Unahitaji fedha kwa sababu wewe ni mrithi wa mwenye fedha, yani baba yako wa mbinguni. Kwa hiyo lazima na wewe uwe nazo. Katika kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8, upaswi kusema unatokea familia ya kifalme au familia ya kitajiri alafu unaishi maisha ya kimaskini. Hapana. Kama wewe ni mrithi lazima uwe nazo. Mithali sura ya 8 mstari kuanzia wa 17. Mithali 8 kuanzia 17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, asema Bwana. Mungu anasema utajiri na heshima viko kwake, sio kwa Freemason. Unapotoshwa tu na shetani. Anapokuambia tu utajiri upo kwa mashetani, unapotoshwa. Na nitakuonyesha matajiri waliomcha Mungu ambao hawakusumbuliwa na utajiri wao. Hao unasikia matajiri wanasumbuliwa na utajiri wao wanakuwa wazinzi, ni matajiri uchwara. Matajiri wengi hata walioko hapa Tanzania mimi nawajua, mwanamke mmoja mmoja tu. Na wengine sio Wakristo. Wewe ukimwona mtu anajifanya na visenti, anabadilisha maisha wanawake, anachezea wanawake, hana utajiri. Limbukeni tu. Matajiri wanapenda mke mmoja kwa sababu hawataki stress za nyumba ndogo. Wengi mautajiri yamepotea kwa sababu ya stress. Fuatilia utaona. Fuatilia. Biblia inasema utajiri uko kwangu. Utajiri hauko kwa shetani na mapepo. Ila wanachokifanya wanachukua vitu vyetu kwa sababu tumepumbazika, wanavitumia kama vyao.
Lakini kama tukistuka, kanisa ndiyo chombo cha watu kubeba utajiri wa Mungu wa mbinguni. Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, kwa sababu penye utajiri na heshima ipo. Utajiri udumuwe na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, kati kati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Utajazwa kwa jina la Yesu. Nasema utajazwa. Na wewe unasema na mimi sina akaunti, eti kwa sababu hela kuweka sina. Fungua akaunti. Mungu anasema atajaza hazina yako. Sasa anajaza wapi wakati akaunti huna? Mungu anataka kujaza hazina yako, ni akaunti yako. Kwa lazima uwe na akaunti. Wengine wana vibubu, sawa, lakini kibubu nacho kiko hatarini. Wakipita hao jamaa wametambaa nacho. Fungua akaunti, Mungu aijaze. Na kama una akaunti haina hela, leo utamwambia Bwana ijaze akaunti yangu. Nataka nikwambie ndani ya wiki hii kuna mtu atakuomba akaunti yako aweke hela. Lakini usipofungua akuombe akaunti ya nini? Fungua, kwa sababu kwanza akaunti za siku hizi hazifanyi. Usipoweka la muda mrefu inakuwa dormant. Ukipeleka hela wana revive account. Hazifuti account, hazifungwi siku hizi. Usipoitumia muda mrefu inawekwa kwenye list ya dormant kwamba hii haijatumika muda mrefu. Mwenyewe ukiibuka tu unajaza fomu, nilikuwa mwenyewe unajua cha kujaza hapa. Unajaza kwamba hela ilikuwa kipato kilikuwa kiko chini, sasa unaanza kuweka mzigo. Sasa nataka hiyo roho ipokee kwa jina la Yesu. Nasema uipokee kwa jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kulialia. Bwana ayapandishe maisha yako. Wewe ni mrithi wa baba mwenye mali. Usibaki ukiwa mnyonge kwa jina la Yesu. Mambo matatu kwa haraka kabla hatujafunga ibada hii. Jambo la kwanza, ahadi za wazi za kutajirishwa. Ahadi za wazi za kutajirishwa. Tuna ahadi ya Mungu mwenyewe. Tuna ahadi za Roho Mtakatifu za kututajirisha sisi kuanzia kitabu cha Mwanzo. Tunatazama Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Nasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sema amina. Mungu amuiti mtu bure. Mungu hajakuleta kwenye hili kanisa bure kwa hasara. Amekuleta kwa watu waliobarikiwa ili na wewe ufanye nini? Ubarikiwe. Alipomuita Ibrahimu akamwambia, sikuiti kwa sababu ya hasara, sikuokoi kwa sababu ya hasara. Mimi nashangaa kuna watu wanasema ulokole, unajua mimi sitaki kuokoka kwa sababu walokole maskini. Sio mlokole kama mimi. Mimi ulokole wangu utaupenda tu. Utaupenda utake usitake. Nikienda Saudi kukata nywele, wote wanagombaniaga wanikate mimi, kwa sababu mimi silipi hela wanaolipa wengine. Ndio aina ya ulokole wangu. Yaani utafurahia tu. Bosi unakuja, nikisema nakuja, wale watu wanakataga nywele masaluni wanajipangaga. Sasa wewe uliyetishiwa huo ulokole wa kuambiwa walokole maskini wamekudanganya. Sisi tuna ukwasi, sisi tumeinuliwa, sisi tuna ahadi za Mungu. Na tunapaswa kuamini hata kabla hatujapata. Usidhani tumeanza kuokoka leo. Tumeokoka miaka 27 iliyopita. Hatujaokoka jana, hatujaokoka juzi. Huyu Yesu tunayekwambia anabariki, tunachokwambia ni kweli. Yeye anasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Ni Mungu anayesema hivyo, sio mwanadamu.
Huyu anayekudhoofisha usiwe na mali, mkatalie, mwambie kwenda. Mtu akwambia unajua, usipende sana fedha, mwambie kwenda. Mwambie usinifanye kuwa mtumwa wa watu. Nataka uhuru wangu, nile nini, ninywe nini, nivae nini, nipande nini, niende wapi. Sio unakwenda kwenu unatafuta basi ya bei rahisi. Mtafuteni basi ya bei chipa chipa, unapanda vikosta. Unajua kwenda Morogoro kupanda kosta unatumia masaa 5 hadi 7. Kwa sababu zinaokota okota abiria. Kwa sababu nataka buku 6 sio 8. Wewe sio kosta. Wewe ni mtu wa maana. Ukae mahali ambapo kila mtu anafurahia kukuona. Tena una katoto kako ka miaka 2 na yeye unakatia tiketi. Hutaki gasa, ukapaka katoto mpaka Morogoro na unachoka mapaja yako. Unakatia tiketi kako, amejitegemea hapo, funga mkanda utulie, tunaenda safari. Bwana asifiwe. Tumefikia mahali tunataka Bwana atubariki na tujue jinsi ya kutumia baraka zetu. Sio umebarikiwa kuna kwa mbahili, eti umebarikiwa una mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi maharage. Nyama unamwachia nani? Samaki unamwachia nani? Mama sausage, mabaga unamwachia nani? Ni zako. Ukiwa na afya nzuri, piga baga kwa wingi. Na ukiwa na afya nzuri, asianze kuambia mtu, bwana wewe mwangalifu kwenye chakula, wewe gonga menu. Ahadi za wazi za kutajirishwa. Kitabu cha Mithali sura ya 8. Kitabu cha Mithali sura ya 8. Biblia inasema hizo ni ahadi Mungu ametupa, wala hatujambembeleza atupe. Yeye mwenyewe anatujua sisi ni warithi, akatupa ahadi ambazo tunapaswa kuziamini na kuzidai. Anasema mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Ruka kidogo hapo. Anasema mstari wa 21, anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao, asema Bwana. Ni ahadi za Mungu za wazi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, muda utoshi, mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 14, anasema nitabariki kapu lako la kukandia. Kama una biashara itabarikiwa nini? Nitabariki kazi za mikono yako. Kama ufanyi kazi utabarikiwa nini? Anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Kama unakaa tu nyumbani utabarikiwa wapi? Acha uvivu. Lazima utoke asubuhi. Kama ni shambani uende, kama ufugaji uende, kama ni madukani uende. Anasema nitakubariki unapoingia na nitakubariki unapotoka. Eti Jehova, eti unajua mchungaji, Mungu atanikuta tu hapa. Anasema nitakubariki utokapo na nitakubariki uingiapo. Anasema nitabariki kapu lako la kukandia unga, biashara zako zile ulizozianzisha, aidha ndogo au kubwa, yeye Mungu atazibariki. Kwa hiyo Mkristo hata kama ni mfanyakazi, anzisha biashara, hata katego pesa, hata ka 500,000 tia pale, hata ka milioni tia pale, anzisha ingawa unafanya kazi, kwa sababu hilo ndio kapu lako la kukandia ambalo Mungu anasema nitakuwa sasa nitabariki maongeo yako, nitabariki mifugo yako. Mkristo mwenye nyumba yako mwenyewe lazima ufuge vikuku kidogo, bata kidogo, vimbuzi kidogo vya maziwa. Sio nyumba ya kwako utaki hata kufuga vikuku vya kula. Weka vikuku kidogo vya kienyeji. Ukiweka vikuku 10 baada ya mwaka una vikuku 50. Zanzibar hapa kuku bei rahisi kabisa 15,000. Ukiwa na majogoo 50, 20,000 20, Krismasi unapiga hela. Unaenda Mikumi kutembea Ngorongoro, nenda katembee kidogo kamwone twiga live, upige naye picha pembeni pale. Ukaona uumbaji wa Mungu, majoka makubwa lakini hayana shida, linapita kwenye miguu yako limetulia. Hello. Mchungaji chatu apita hapa. Wenzako mbona hawaogopi?
Nyoka wa kijani wale unakuta wanapita hapa kwenye shingo za watu. Bwana asifiwe. Na kuonyesha ahadi za wazi za kutajirishwa. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza ambayo ni sura 1 mstari wa 2 anasema hivi. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hebu mpe mtu fulani mkono, mwambie naomba brother ufanikiwe, dada ufanikiwe. Mbariki huyo mtu afanikiwe Bwana. Mtamkie serious blessing. Mwambie nakuombea uwe na hela. Mwambie nataka uwe na hela. Nataka uwe na nyumba yako, uwe na gari yako, uwe na mume wako, uwe na mke wako, uwe na watoto wako. Hilo jambo mpaka likuingie. Huyu ni Yohana mtume anamwombea Gayo. Sio wanatudanganya danganya. Huyu ni Yohana mtume anamwambia Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kama ni kwenye masomo ufanikiwe, kama kwenye biashara ufanikiwe, kama kwenye kazi ufanikiwe, kama kwenye ndoa ufanikiwe, kwenye mipango ufanikiwe, kwenye udalali ufanikiwe, maeneo yote. Ni Yohana mtume anamtaka Gayo afanikiwe. Na ni maombi yangu ufanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema ni maombi yangu ufanikiwe kwa jina la Yesu. Na jinsi ninavyokuona wewe ni mtu wa kufanikiwa. Nasema wewe ni mtu wa kufanikiwa. Na lazima tufanikiwe pamoja. Wanasema win win situation. Wote tufanikiwe. Yule aliyefanikiwa kidogo kabisa anamudu maisha yake bila kutegemea watu. Yule aliyefanikiwa sana anasaidia watu wengine maisha. Sema amina. Kwa hiyo tunapoziona hizi ahadi za wazi, ni jukumu la kila Mkristo kuiamsha dhamiri yake, kuamsha roho yake, kuchangamsha akili yake na kusema sasa nakwenda kwa ajili ya kutafuta maendeleo. Sasa nakwenda kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Na Mungu unayemwamini atakufanikisha kwa jina la Yesu. Nasema atakufanikisha kwa jina la Yesu. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 32 mstari wa 27 hadi mstari wa 20 hadi mstari wa 30. Naye Hezekia akawa na mali nyingi mno, heshima, akajifanyizia hazina ya fedha na dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na za namna zote za vyombo vya thamani. Ghala pia ya mazao ya nafaka. Naomba nizungumze juu ya biashara ya mazao ya nafaka. Kama Mungu amekupa hela, ingawa umeziweka benki, sehemu nzuri ya uwekezaji ni mazao ya nafaka. Ukiwa na milioni 5 au milioni 10, wakati Shinyanga wanavuna mpunga, Morogoro wanavuna mpunga mwezi wa 6, chukua milioni 10 zile kanunue mpunga, alafu tafuta godown ya kuweka mpunga ambao utanunua gunia shilingi 50,000, 40,000 mwezi wa 6, mwezi Desemba shilingi 70,000, ni shilingi 120,000 hadi 150,000. Kwa hiyo ndani ya miezi yako mitano utatengeneza faida zaidi ya mara 7 ya ile uliyoweka. Kwa hiyo kama pengine umeweka milioni 10, utajikuta baada ya miezi mitano utakwenda kuuza ule mpunga unapata milioni 22 au 23. Biblia inasema Hezekia alikuwa na ghala za mazao. Ukisikia Arusha wanavuna maharage na wewe una hela, usiziache benki, kanunue maharage. Lakini pia sio hilo tu, ukiwa una hela na ukagundua kuna maeneo yanauzwa ambayo ni hot cake, Usiogope gharama kununua hayo maeneo. Unaweza kununua eneo milioni 100 leo, unaliuza milioni 200 kesho. Ukishajua hili eneo la kibiashara, usiache hela benki. Nenda katoa hela, kanunue lile eneo. Lakini akili za sisi wengi tunawaza tu kununua maeneo kwa ajili ya kujenga vibanda vyetu. Wakati mwingine nunua maeneo kwa kusudi la kuziuza. Unanunua kabisa, unasema hili eneo nanunua, sina mpango wa kufanyia biashara yoyote. Baada tu ya kununua, unawaambia madalali, hili ni eneo langu, akitokea mteja nauza milioni 100. Utashangaa siku ya tatu anakufuata. Mimi nimeshawahi kuona biashara, mtu wa kwanza ananunua milioni 10, anatokea mtu wa pili ananunua milioni 15, hapo hapo mtu wa tatu ananunua milioni 20, mpaka mtu wa mwisho ananunua milioni 50, hapo hapo. Lakini akili hiyo tunayo. Lakini Mungu ametupa ahadi kem kem za kutufanikisha na kutubariki na kutujaza. Jambo la pili, matajiri mbalimbali waliotajwa na Biblia waliokuwa na sifa ya kumcha Mungu. Matajiri mbalimbali waliotajwa na Biblia, waliotajwa na maandiko, lakini walikuwa wacha Mungu. Utajiri haukuwatoa kwa Yesu. Utajiri haukuwatoa kwa Mungu. Utajiri haukuwatoa kwenye ndoa zao. Walidumu na ndoa zao. Waliwaendeleza watoto wao. Leo tunaambiwa, oh, utajiri utakuweka mbali na Mungu, si na nini. Ni kwa watu ambao hawajafikia kwenye level nzuri ya uchaji wa Mungu. Na ukiwa na tabia ya kupata fedha kidogo, mara kanisani huonekani, Mungu atakunyang'anya. Na ni rahisi sana Mungu kunyang'anya. Biblia inasema mali hujifanyia mbawa zikapotea, na wala hujafanya uzembe lakini zikapotea. Unapozidi kuwa na hela ndio unazidi kuwa karibu na Mungu. Unapozidi kuwa na hela ndivyo unavyozidi kuwa mtu wa maombi. Unapozidi kuwa na hela ndivyo unavyozidi kuwa mnyenyekevu zaidi. Tajiri wa kwanza anaitwa Abraham ama Ibrahim. Mungu alimbariki Ibrahim mpaka anakufa, hakumwacha Mungu. Katika Mwanzo sura ya 24 mstari 32 mpaka 35, Biblia inasema huyo bwana wangu, huyo anayetoa ripoti hii ni mfanyakazi wa Ibrahim alipokuwa ametumwa kupeleka mahari. Anasema hivi katika mstari wa 35, na bwana wangu amebarikiwa sana, bwana wangu. Anasema na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Huyo ni Ibrahimu, tajiri wa mifugo, tajiri wa dhahabu, madini yanaitwa dhahabu, tajiri wa fedha, tajiri wa wafanyakazi wanayekula kwa mkono wake, mpaka anakufa hakumwacha Mungu. Lakini mtazame Ayubu katika sura ya kwanza kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Maandiko yanamtaja kama tajiri, kama vile tunavyowataja matajiri leo 10 wa dunia. Ayubu alikuwa kwenye orodha ya matajiri namba 1 katika siku zake. Ni maombi yangu kwamba Mungu kwenye kizazi hichi atainua tajiri namba 1. Nasema atamuinua. Hatabaki kusoma tu habari za matajiri wengine, watoto wetu watakuwa matajiri. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha alizaliwa kwake wana 7, binti na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Tajiri namba 1 kule Asia anaitwa Ayubu nyakati zake. Utaniambia nini?
Leo hii matajiri namba moja wengine hata sio Wakristo. Leo hii matajiri namba moja wapagani. Kwa nini Mungu asituvuvie akili ya kujua wapi tunatega ili fedha ije, wapi tunafungua biashara ili fedha ije, wapi tunafanya nini ili mafanikio yaje? Tajiri namba moja siku alizokuwa anaishi Ayubu, upande wote wa mashariki ile Asia ndogo yote, yeye ndiye alikuwa tajiri namba moja, mlokole mwenye mali. Lakini sifa yake Biblia inasema alimcha Mungu na mali zake zote aliepukana na uovu.
Amen.
Hebu kuanza hata leo ukiwa na kondoo 7,000, kila kondoo muuze 100,000. Jozi ya ng'ombe 500, jozi ya ng'ombe 500 maana yake ng'ombe 1,000. Jozi ni pea. Uwe na ng'ombe 1,000, kila ng'ombe umuuze tu shilingi 300,000. Milioni ngapi? 300. Mbuzi, mashamba, dhahabu. Lakini anasema huyo mtu bado alimcha Mungu
Amen.
na aliepukana na uovu, ingawa siku alizoishi walikuwa watu wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, yeye mpaka anakufa alibaki na mke mmoja.
Amen.
Pamoja na utajiri wote wa kupindukia, lakini bado aliepukana na uovu. Mwambie jirani yako, utajiri hauwezi kutoa kwa Mungu. Kinachokutoa kwa Mungu ni ushamba tu. Hezekia tajiri namba 3. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 32 mstari wa 27, ukiusoma utajiri wa Hezekia unatisha. Lakini unafahamu mtu huyu hata alipougua alimuomba Mungu, aliongezewa umri wa kuishi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 27 hadi wa 30. Huyu baba alikuwa na utajiri wa kupindukia. Watu ambao walianza kujenga Yerusalemu zamani pamoja na yeye. Yeye ndio alileta system ya maji Yerusalemu. Aliyazuia maji yasiende kiolela. Yeye ndio alianza kuipa mifumo ya maji,
Amen.
kwamba watu maji yafike mpaka majumbani mwao. Hezekia. Lakini mpaka anakufa alikuwa anamcha Mungu.
Amen.
Tajiri mwingine wa Agano Jipya anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Sio tu Agano la Kale, Agano Jipya, katika Mathayo sura ya 27 mstari kuanzia wa 57. Mathayo 27 kuanzia mstari wa 57, Biblia inasema kuanzia mstari wa 57, hata ilipokuwa jioni alifika mtu mmoja maskini. Nisomee hapo.
Hata ilipokuwa jioni,
Hata ilipokuwa jioni alifika mtu mmoja tajiri wa mji unaitwa Arimathaya. Yaani Arimathaya nzima inamjua jamaa tajiri. Agano Jipya. Mtu mmoja tajiri jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwambie jirani yako kuwa kwa Yesu haikuzuii wewe kuwa tajiri. Unadanganywa tu na walimu wa uongo. Tunahitaji fedha, tunahitaji utajiri. Na unakuja kwa jina la Yesu. Tajiri. Nasema kwa tajiri. Makuku, manyama, machapati, masoseji. Kwa tajiri. Hakuna ukame kwa tajiri. Eti hiyo mboga muangalie isije ikaisha. Hapo sio kwa tajiri. Nyama mle kipande kimoja kimoja, hapo sio kwa tajiri. Kwa tajiri. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu. Pilato, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alikuwa amejichongea mwambani, akalivingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Mwambie jirani yako, matajiri wanatengenezaga hata makaburi yao mapema. Matajiri Wananunua sehemu ya kuzikwa, hawazikwi Kwerekwe, hawazikwi tupate sote. Eti mchungaji haijalishi hata kama kazikwa Kwerekwe kaenda mbinguni, wewe nitazikwa kwenye eneo langu. Sio siku makaburi yanahamishwa Kwerekwe na mifupa yangu inabebwa bebwa inapelekwa mahali pasipojulikana. Nitazikwa kwenye eneo langu. Habari ndio hiyo. Msije mkakosea. Mkasikia Yehova ashanipiga miaka yangu 70, 80 huko 90. Sasa nataka kuaga. Eti unajua amefanya sana kazi ya Mungu Zanzibar, azikwe hapa. Sizikwi hapa. Haleluya. Na kwenda kuzikwa mahali pa baba zangu. Na tayari eneo nishapata. Nitakapokuwa nafika ile miaka ya huko ndio nitaanza plani ya kaburi langu. Sitaki mje mjichoshe michango ya nini? Na hela ipo. Jamani tuchange sanduku jamani 300,000 bei mbaya, tufanye hata shilingi 50,000. Nyie acheni huo mzaha. Yusufu Arimathaya, Pilato alipofuatwa na Yusufu Arimathaya, mwambie jirani yako tajiri akataliwi kitu. Pilato akaweza kusema msimpe mwili. Akauliza nani kaja? Petro akamwambia a, Yusufu. Mpe haraka. Angeenda Petro asingepewa mwili. Angeambiwa ehe, tunaenda kutafuta na wewe. Njoo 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 njoo. Wewe angekimbia. Yusufu wa Arimathaya na Nikodemo, watu matajiri, wana level na Pilato. Wewe Pilato si jaji lakini una hela. Mimi meya alafu na hela. Yusufu Arimathaya ndo alikuwa meya wa Yerusalemu. Mzigo anao. Anaweza kumwambia Pilato ondoka hapa. Nenda meya wa jiji. Wewe kwenye mahakama fulani acha. Aliposikia tu ni Yusufu, yeye anasema Pilato akaamuru apewe, akaamrisha. Na Yusufu hakupata shida, alikuwa ameshatengeneza, unajua kule walikuwa wanatengeneza makaburi mapema kwa sababu makaburi yalikuwa yanachimbwa kwenye mwamba, wanazikwa kwenye miamba. Sasa kuliandaa kaburi wakati mwingine inabidi maiti ikae muda mrefu ya kaburi ikamilike. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na uwezo, walikuwa wanachonga makaburi yao mapema, alafu kunakuwa na jiwe linafunika. Kwa hiyo Yusufu alichokifanya baada ya kuona kwamba okay, mwalimu wangu amekufa, mwokozi wangu amelala, akaenda kumweka kwenye ile kaburi ambapo ndio Yesu alifufukia pale. Kwa hiyo ukienda Yerusalemu ukaliona kaburi ambayo Yesu alifufuka, mwenye kaburi lake alikuwa tajiri. Anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Hataji baba yake, inatajwa jiji lake. Si upate jina, japo hata njia ya kwenu kijijini ipewe jina lako. Bwana asifiwe. Kama unatoa misaada utasikia siku moja wameanzisha kanasare kanaitwa Miungo Nursery School. Mji uliitwa mji wa Yusufu wa Arimathaya. Si unajua hata kuna miji mingi, kuna barabara inaitwa Nyerere Road, BBTT. Sote kuna majina. Ali Hassan Mwinyi, Kawawa Road, sio na nini. Sasa naye Bwana akuinue mpaka upate barabara yako. Na kama Bwana akikubariki, unajenga sehemu kubwa ya biashara, alafu unaandika pale Fulani Shopping Center, jina lako. Watu wanaposema Fulani Shopping Center wamekutaja wewe. Kwa Azizi Ali, sio kwa nani? Azizi Ali alikuwa mtu. Pale uliposikia Shekilango, Msambaa yule, niwaambia Shekilango alikuwa na jina. Unapofungua biashara yako, weka jina lako pale. Kituo cha dada kinaanza hapo. Tushushe duka la fulani hapo. Msaada kanisani. Mpaka baadaye unapata jina. Mwisho, jambo la kwanza, kuzitiisha mali kwa kumpa Mungu nafasi ili kumiliki utajiri wako. Ndani ya dondoo sasa nitakupatia. Unapoendelea kupata utajiri, mali zote, utajiri wote utiishe chini yako. Mali zisipande kichwani mwako, utajiri usipande kichwani mwako, utajiri uwe chini yako. Kwa sababu wewe ndio unayemiliki, wewe ndio ulioutafuta, wewe ndio unayeuendesha. Sasa usiwe kituko ukajikuta mali ndio zinakuendesha, Huji kanisani eti kwa sababu niko busy, maana mali inakuendesha. Huonekani katika shirika za nyumbani kwa sababu niko busy, mali inakuendesha. Mali uiendeshe isikuendeshe. Timotheo aliambiwa awaambie watu wenye mali jinsi ya kuzitiisha mali zao. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa huwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Paulo apingane na utajiri. Katika sura ya 6 mstari wa 10 amesema shida moja na mabaya yote ni kupenda fedha. Lakini katika mstari wa 17 anasema Mungu ndiye anayetupa vitu kwa wingi, lakini kuna kanuni ya kuvitumia vitu. Lazima wewe utiishe utajiri. Lazima utajiri uwe chini yako. Anasema mstari wa 18, watende mema, wawe matajiri wa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ule wa kweli kweli. Kadiri Mungu anavyokubariki ndio uzidi kuwa mnyenyekevu zaidi. Kadiri Mungu anavyozidi kubariki ndio uwe na huruma zaidi, sio unakuwa mkatili. Kadiri Mungu anavyozidi kubariki ndio usaidie watu wengine watajirike. Kadiri Mungu anavyozidi kukubariki ndivyo ambavyo unasomesha watu wengi zaidi. Usomeshi tu wala nyumbani mwako, unanyosha mkono hata kwa watoto yatima, unanyosha mkono kwa watoto wapendwa, unanyosha mkono kwa watoto mbalimbali, kwa sababu baadhi ya hao watoto watakapomaliza shule watakuja kufanya kazi kwenye kampuni yako. Kwa hiyo ni kama unawaandaa. Utajiri utapewa, lakini je, utaumudu kumiliki? Sasa wengi hapo na wanapofeli. Ili kupata utajiri, jambo la kwanza, hifadhi siri zako. Usitoe kila siri ya mitikasi yako. Usitoe kila siri ya mitikasi, mipango, mikakati. Lazima uwe mtu mwenye kifua, unayejua jinsi ambavyo kuna tenda kubwa. Namwambia mchungaji aniombee, namwambia fulani aniombee, lakini naficha siri. Katika Mithali sura ya 25 mstari wa 2 anasema kuficha jambo ni kwa utukufu wa Mungu. Jambo la pili, ili kupata utajiri, hakikisha unaweka, unawekeza, unatunza pesa unazopata ndogo ndogo. Jifunze kutunza. Na kama huwezi kutunza kwa njia ya kuziweka, wekeza kwenye vitu. Unaweza kuwekeza kwenye biashara fulani, hata kama haikupi faida kubwa, lakini wewe lengo lako sio faida kubwa, ni kuilinda ile hela. Kama nilivyosema, unaweza kununua plot, faida inaweza isitokee mwaka huo, lakini unailinda hela, unajua hela pale haiozi. Unaweza kununua nyumba ya mtu anauza pagale lake, sijui boma lake, unanunua, unajua hela nimeweka pale. Si kuna mtu kakwama huko anauza kibodaboda chake 600,000, unakikarabati, unakiuza milioni. Unaweza kuwa unaweka fedha kwa kuweka kwenye vitu ambavyo baadaye utaviuza kwa faida. Lakini kama tulivyoona Hezekia alivyofanya katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 kuanzia mstari wa 27, unakuwa na ghala zako, warehouse zako, store zako, unazoweka vitu, unawekeza. Jambo la tatu, ili kupata utajiri, uwe makini katika utoaji wako wa sadaka. Tolea zaka kila faida. Kwa sababu katika Malaki sura ya 3 mstari kuanzia wa 10 hadi wa 12, Mungu anasema anafungua madirisha mbinguni unapotoa sadaka. Katika yaani uwe makini, hata kama ni wafanyakazi wako, waambie waandike kila kitu.
Hata cha shilingi 500 kilichouzwa. Ili ukija kufanya hesabu ujue zaka ya Mungu ni shilingi ngapi, shukrani ni shilingi ngapi. Usiwe mzembe, ujue unachoingiza. Kwa hiyo unaleta kanisani sadaka ya kugisia. Ukigisia umeleta kubwa ni heri, ukileta ndogo Biblia inasema umelaaniwa kwa laana. Mambo yanaanza kuwa magumu. Na Biblia haitaki zaka kubwa wala zaka ndogo, inataka zaka kamili. Basi haitaki zaka yako kubwa wala zaka yako ndogo, inataka zaka kamili. Weka hesabu ya biashara zako, na ikiwezekana kila jioni upewe hesabu ya biashara zilizofanyika, mauzo yaliyofanyika. Usiwachie watu wiki nzima, wiki mbili, wanaweza wakacheza mchezo hapo katikati, na hata wasipocheza mchezo wanaweza wakasahau. Jambo la nne, kwa wale ambao hawajaanza kabisa biashara au hawajui, ili watajirike, wajifunze hata kwa kuingia kwenye vyuo. Unataka kufanya biashara ya mgahawa, kajifunze kwa watu wenye migahawa au ingia chuoni. Unataka kufanya biashara ya mambo ya miamala na nini, nenda kajifunze. Usirukie tu. Kuna kitu kinaitwa business plan, mpango wa biashara. Usione fulani anafanya ukaiga, utashangaa unapotea. Jambo la tano, ziombee biashara zako na kazi za mikono yako kila asubuhi. Kila asubuhi kabla ya kuja pambazuka, watu hawajaamka, ombea biashara zako. Kemea roho za mapepo, kemea roho za kuzuia wateja, kemea roho za kichawi, kemea roho za uganga, kemea roho za majini, kemea roho za watu wenye nia mbaya ya kutaka kuzuia wateja. Kila asubuhi, sio unaamka asubuhi saa 2 wakati watu washachezea biashara zako. Unahakikisha hata kama umechoka saa 10 umeamka au saa 11, unaombea biashara zako, unaombea kazi zako, unazitamkia baraka, unatiisha wateja waje na wafurahie huduma yako. Jambo la sita, fanya na watu waaminifu. Usiweke wasaidizi wezi. Na ndio maana tunawaambia chagueni watu wanamcha Mungu. Msiweke wafanyakazi wasiomcha Mungu, mtaibiwa tu. Mtu asiyemcha Mungu hana hofu. Mtu anayemcha Mungu hata kama hayuko kanisani kwetu, mweke, atalinda mali yako. Fanya kazi na watu wenye hofu ya Mungu, wanayejua nikiiba hapa naharibu kila kitu. Sio unafanya kazi na watu ambao hawana hofu ya Mungu, wanaiba kila siku, na wakati mwingine wanaiba na huku wakijua kwamba wamechelewa kurudi, wanauza kitu, wanaenda kununua, wanaweka kingine pale. Kwa hiyo unaona vitu vyako haviuziki, lakini majirani anakuambia tunaona wateja wanaingia kwako na wanatoka na mifuko tu, lakini unakuta vitu haviuziki. Kumbe umeweka mtu ambaye sio mwaminifu. Wewe umeleta bidhaa zako 10 na yeye kaenda kanunua zake 5. Akiuza ile anatoa ya kwake anakuwekea wewe hela anatia mfuko. Na yeye kwa sababu hujui, sasa kuna mchungaji, biashara ngumu, biashara haiendi. Watu wale waweka ni wa namna gani? Wanafanya yao kwanza, baadaye ndio wafanye yako. Wengine wanafikia sehemu yao wanafanya kubwa kuliko yako. Wakiuza 10 wanakuwekea 3, wameuza 7. Siku unaanza kumwona anaanza anakuwa na kiburi, anaanza kujiona yeye kama wewe, kwa sababu hela zishatuna kule. Ukimwambia ondoka, anasema nilikuwa nasubiri uniambie ondoka, nimekuchoka. Kumbe kashakupiga milioni 2, milioni 3. Weka watu waaminifu. Lakini cha kukuongezea, wewe kama mfanyabiashara unashindwaje kununua CCTV kamera za 500,000 ukiwa kwenye biashara yako? Unashindwaje kununua? Nunua kamera za kisasa, funga kwenye eneo lako la biashara. Kila unachokifanya wewe unaona. Na hizi za kisasa zinakuwa connected mpaka na simu yako. Unajua ndio muda wateja wanakuja, unaitega, unaangalia. Unashangaa jamaa hela zingine anatia kwenye drawer, zingine anatia mfukoni. Wala huna papara. Baadaye ukifika pale dukani anamwambia hizi hela za mfukoni pia zitoe ziweke kule. Bosi hela gani? Wewe hizi hela hapa zitoe ziweke huko. Kama anambia basi kama hutaki njoo.
Unaifungua simu. Huyu nani anapokea anatia mfukoni. Sasa unaona ubaili kununua kamera za milioni 1 au 700,000, unaibiwa mamilioni ya hela. Wakati vitu vya kusaidia utakatifu vipo. Unajua hizo kamera za kusaidia watu kuwa watakatifu. Hapo ni wenye dhambi. Wataogopa kuiba sana. Kamera, kamera. Na mwizi utamwona tu akishika hivi anaangalia. Ukishaona mtu anaangalia hivi anaangalia yeye. Akajamaa akajisi. Hata kama akajaiba. Kajisha. Ah, huyo sio. Naomba leo niishie hapo. Lakini Mungu akupe utajiri. Nasema uwezekano wa utajiri upo. Acha uvivu, fanya kazi. Acha uvivu, fanya. Naomba usimame umwambie Mungu, nafsi yangu imeshawishika, roho yangu imeshawishika, na Bwana nataka utajiri. Na Mungu wa mbinguni aliyemtajirisha Ibrahim, aliyemtajirisha Hezekia, aliyemtajirisha Ayubu, aliyemtajirisha Yusufu wa Arimathaya, akutajirishe na wewe. Mwambie Jehova, nimelisikia neno lako. Najua kuna uwezekano wamekuwa na mali, maana neno lako linasema utajiri na heshima viko kwako. Bariki biashara zako. Najua Jehova atakuinua. Najua Jehova atakupa kampuni. Najua Jehova atakupa tenda. Najua Jehova atakupa watu ambao utafanya nao partnership, utafanya nao ushirika, na biashara zako zitakuwa katika jina la Yesu tumeomba. Naamini kuna watu ambao roho zao zimehamasika. Kama vile Yehu akasema, unaamini kama ninavyoamini? Roho yangu imehamasika, nafsi yangu imehamasika, akili yangu imehamasika. Wewe pia uhamasike. Weka mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, ninapokea ahadi zako zote zinazozungumza juu ya mali, fedha, dhahabu, utajiri na ukwasi. Ninaomba leo uibariki mikono hii. Ninaomba leo uibariki akili yangu, nijue jinsi ya kufanya, wapi pa kwenda kuweka ndoano, kilindi gani cha kwenda kuvua, ili niweze kupata samaki wa kutosha. Bwana Yesu, umesema katika neno lako, unaponibariki nitakuwa nimebarikiwa. Naipokea baraka hii katika jina la Yesu. Nakataa roho ya unyonge, nakataa roho ya umasikini, nakataa roho ya hofu. Napokea roho ya ujasiri, roho ya imani, roho ya kuthubutu, roho ya kusonga mbele na kufanikiwa katika maisha. Asante Bwana, kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Yesu, piga kelele, sema amina, sema amina. Baba, ninawabariki watu wako kwa ukwasi, nawabariki watu wako kwa mali, kwa vyeo, kwa fedha, kwa dhahabu, kwa pesa, kwa US dollar, kwa euro, kwa pound, kwa T shillings, kwa Kenya shillings. Baraka zote ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wampendao, ninakutamkia usipokee kwa jina la Yesu. Roho ya kupoteza na ikemea juu yako. Roho ya kupoteza na ikemea juu yako. Bwana atakupa ufahamu jinsi ya kufanya. Mungu atakupa mikono hodari jinsi ya kufanya. Mungu atakupa miguu hodari jinsi ya kufanya. Na atakubariki unapoingia, atakubariki unapotoka, atakubariki unapozungumza, atakubariki unaposhawishi watu kwenye biashara yako. Na Bwana aweke upako mpya wa kupata mali zako. Bwana aweke utajiri ambao ukoo wako hawakuwa nao, familia yako hawakuwa nao. Na kuanzia leo ukidhi wako ukae wa tofauti. Bwana, watangulie watu wako, uwafanikishe watu wako. Na Bwana, kabla hatujamaliza mwaka huu, jaza ghala zao, jaza akaunti zao, jaza vibubu vyao, jaza store zao. Bwana, wajaze kwa jina la Yesu Kristo.
Maroho ya mapepo, maroho ya chuma ulete, maroho ya mapoza, maroho ya kupoteza na yakemee. Asante Bwana kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Mtakatifu Yesu nimeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina tena. Bwana alithibitishe neno lake. Nenda kaanza kitu fulani. Focus.